Sifuna, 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 wacha nikwambie, sisi kama Siasa TV tunakurecommend wewe kama Linda Mwananchi. Sifuna, kama Radio Jambo walikukataa, hawataki ufanye pale interview, sisi online media tutakupea platform upige siasa pale, upige siasa zako, uze sera, na Wakenya wenyewe ndio wataamua. Wakenya wenyewe ndio wataamua either ni wewe ama ni William Ruto. Sasa kama Radio Jambo anaanza kufanyia madharau hivi na ukishika serikali, Sifuna, mimi nakwambia ukishika serikali make sure umefunga Radio Jambo. Juu kama hizo ni station kubwa na zinakufanyia madharau hivyo, na sisi watu online media na sisi tunawika mfano kutoka kwa hizo radio. Kile kitu Radio Jambo mmefanyia Sifuna, hiyo kitu ni mbaya sana. Sifuna ni mtoto wetu, akuwe mbaya, William Ruto ni mtoto wetu, Sifuna ni mtoto wetu, na lazima muwapee platform aseme mama auze sera zake. Kama hujampea platform, mnamkazia, mnataka nani akuja kwe? Hiyo Radio Jambo mmefanya kitu mbaya sana. Sisi Siasa TV tumekataa hiyo. Online media, sisi Siasa TV tumekataa kuzuia Sifuna asikuje Radio Jambo. Gidi na Ghost, patanisho hiyo kipindi yenyu. Sisi tunawasikizanga na tu kuanzia leo tutawahi wasikiza. Saa hii tunataka Sifuna na William Ruto wakuwe kwa debe, nao ni Wakenya wawili. Hatutaki ubaguzi, hatutaki mpague Sifuna, mpague William Ruto, kila mtu akuja auze sera zake. Radio Jambo, hiyo ujinga ndio hatutaki. Radio Jambo, hiyo ujinga tu.
Ambayo wako hapa Chepkulei, nataka kusema asante sana. Asalamu alaikum. Hamjambo wamama, sisikii sauti zenyu na wazee huko. Nimefurahi sana leo, nimetembea hapa na mimi nimetembea pia hapa ni nyumbani. Sasa ile niliingia hapa niliulizwa ulikuwa unataka wimbo gani? Nikawaambia mi nataka tu hiyo ya Kikale kwa sababu pia mi ni Mkale. So wengi wanaona jina yangu wanasema na huyu anatoka wapi? Mi naitwa Abdul Kadir Kibet Limo. Mimi ni mzaliwa wa town hapa West Indies. Na kwetu nyumbani ni jua kali. So hii ni barabara yangu ya kwenda nyumbani, na hapa West Indies ni mahali nilizaliwa, so bado ni nyumbani. So mimi niko na haki ya kupigania kura na kupigania kiti ya MCA Huruma Ward kwa sababu ni nyumbani, na mimi ni mtu ya town. So nikitembea town narudi tena natembea nyumbani. Siko sawa? Iko sawa ama mnaona aje? Na mimi nataka kusema hivi, Chepkulei ni mtu ya maana sana. Mimi nataka munioneshe MCA mmoja amewaleta nyumbani kwake, mukule na yeye, mukae pamoja na yeye. Nionesheni tu MCA moja kutokea hapa mpaka Turbo. Ni nani? Sijasikia vizuri, ni nani? Na mimi nafurahi sana. Unajua ni kwa nini? Pia Waislamu wamesimama na Chepkulei. Nataka kusema kwa Waislamu wenzangu, asalamu alaikum. Huyu ni ndugu yetu pia, na mimi vile amenikaribisha nasema asanti. Mimi nitamsupport. Na huko town mimi ninang'ang'ana juu chini, kwa sababu hii town nataka nirudishe kwa mkono yetu, tufanye kazi. Hii town ukikuja kuangalia huko chini imekaa ni matambarare tu, haikai ni city. Mimi nataka kufanya Eldoret ikuwe city, na hao vijana wa Jobless Corner niko na wao mpaka Huruma. Unaona hiyo barabara ya kutoka town upitie Huruma urudi upite Maili Nne na ufike Jua Kali. Hao vijana mimi nawatambua kwa sababu wanakula ngumu sana. Na hawa mama ambao mmekuja kuempower hapa, nataka kuambia mimi nitasimama na nyinyi huko Huruma. Nitafuata vile ndugu yangu Chepkulei anafanya hapa. Nitakuwa nikiita watu mara moja nakuja nakaa na nyinyi, mara ingine naita Chepkulei namwambia nipatie advice, kwa sababu Chepkulei anafanya kazi mzuri. Asanteni sana.
Unisupport na mkumbuke niko pande ya Huruma. Mimi kwa majina yangu Abdul Kadir Kibet Limo, musisahau. Asanteni sana.
Asante.
Wapi makofi ya rafiki yetu mgeni Abdul Kadir? Asante sana. Mniruhusu nirudi. Wapi nduru ya Rende? Tuko na mama wa nyumbani hapa. Kama haingekuwa yeye hatungekuwa hapa. Mrs. Chepkulei mwenyewe. Wapi nduru yake? Asante sana mama ya watu ya Kapsaos. Tuko na mheshimiwa mwenyewe kutoka Huruma, rafiki yetu mwenye anawania kiti ya Huruma. Wapi nduru yake? Tuko na rafiki yetu sasa mwenye ametuleta hapa, mwenye kwa Kikale tunasema mwenye pombe. Sasa tuko na mwenyewe mwenye ameweza kutualika hapa, ametukaribisha kwa maendeleo ya Makena wakati wa mpira, ametukaribisha kwa Eldo 40 na leo ametuita kwa empowerment ya warembo. Wapi makofi na nduru ya Mheshimiwa Chepkulei? Asante sana Mheshimiwa Chepkulei. Tunapenda waheshimiwa hawa, hatuwapendi. Wako noma si noma?
Noma.
Wako fire si fire? Fire. Wapi tutam ya waheshimiwa wetu wote wenye wamekuja hapa? Wapi, wapi tutam waone? Unajua tutam ikienda chini watatoa pesa kidogo. Wapi tutam yao tuwaone? Asante sana waheshimiwa wetu ambao wameweza kufika hapa wakiongozwa na ma MCA wetu na waziri wetu ambaye anawakilisha serikali yetu ya county government. Tumekuja hapa siku ya leo mheshimiwa, kwa sababu wewe ni mtu wa kupenda maendeleo. Na mimi nataka niseme pongezi sana. Umetualika ya Makena watu wa mpira, umetukaribisha ya warembo siku ya leo na siku ile Eldo 40. Lakini nimeshangaa watu wanaambia warembo tuache mpango ya kando. Unawachaje mpango ya kando na hata hujaingia ndani hapo? Sasa ule mtu anaambia wacha mpango ya kando ni mwenye ako nje ama ako ndani? Ako nje, ako ndani? Sasa wote wameingia ndani? Wako ndani wote? Ona nyinyi mnasema wako ndani na wanasema bado. Hata mimi si mbaya hivi hivi hivi, naweza ongeza wa pili ama ni aje? Si hii dunia imekuwa kubwa ama ni aje? Nataka nishukuru sana waheshimiwa wetu. Asanteni sana. Mniruhusu kwa njia ya kipekee nipatie marafiki wawili ambao wameweza kufika hapa, marafiki wa MCA wetu, wanene jambo, alafu wacha nikaribishe Birgen.
Tumewapiga ngapi?
2-1.
2-1.
1.
Nilikuwa nataka tu asikie.
DJ amesikia.
Akikuja hapa, ajue huyu nilimshinda huko huko ta. Na mnajua Makena kesho mnaenda wapi?
Elgeyo Marakwet.
Elgeyo Marakwet.
Yes.
Nitawapatia 10,000 ya transport Makena.
Yes.
DJ, leteni gavana wetu aje mbele.
Awesome.
Makena, leteni gavana pamoja na wasichana wetu.